Moja ni kweli, tusio wanafiki, tumekuwa na furaha kubwa sana kwa Yanga kutolewa. Watu wakati sisi tunakwenda robo, wao waliona robo ni kitu chepesi sana. Ilifika mahala mpaka wakatubadilisha jina, kutuondoa kwenye Simba Sports Club kutupeleka kwenye mwaka robo. Leo hii watani takriban mechi ya 4 mpaka ya 5 wanaitafuta robo ya klabu bingwa barani Afrika misimu wanashindwa. Kwa hiyo wanapokwenda kukosa, sisi kwetu tunakuwa ni jambo jema, ni jambo la kufurahia. Lakini leo hii sisi wakati tuna furaha, waandishi wengi mmejitokeza na kuona namna ambavyo mnatuuliza kwa nini mnashangilia, na mnakuja na hoja mnasema kwa nini msisimame kwenye uzalendo. Uzalendo wa nchi kwenye vilabu uliisha 1993.
Haupo tena.
Ndio mwisho wa uzalendo wa vilabu kwenye nchi hii. 1993 Simba anacheza na Stella Abidjan kutoka Ivory Coast. Tunashindwa kombe la CAF kulichukua kwenye ardhi ya nyumbani. Kikundi cha Yanga kikiwa kule main stand, jukwaa kubwa, tunafungwa goli la pili katika goli la kaskazini. Anatufunga mtu mmoja anaitwa Burizozo. Yanga wanaindisha kijimbo, wanasema uzalendo umetushinda. Kwa hiyo toka kale kajimbo kaimbwe, uzalendo umetushinda. Hakuna sehemu Yanga walipobadilika wakaja kutuambia sasa sisi wazalendo pamoja na nyinyi.
Hata msimu uliopita waliwadhomia ligi ya
Na naambia na namna ambavyo nilivyoangalia timu yao, waeke target miaka 10 ndio wanaweza kufika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Huwezi hata siku moja kwenda kucheza finali ya klabu bingwa barani Afrika, beki ukamtegemea Boka, winga ukamtegemea Okelo. Kwanza mimi naamini mpira umekwenda umetenda haki. Leo hii Yanga angekwenda robo finali, mpira usingetendewa haki. Haiwezekani Clatous Chota Chama eti akae kwenye kochi amwangalie Okelo anacheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Mpira usingetenda haki. Kwa hiyo mpira umekwenda umetenda nini? Umetenda haki. Na leo hii nichukue nafasi ndogo kidogo niwaeleze watu ugumu wa robo finali klabu bingwa barani Afrika. Nchi 54 kwa mujibu wa kanuni za CAF, kila nchi inatoa bingwa mmoja, maana yake wanapatikana mabingwa 54. Kwa mujibu wa kanuni, ukiondoa mabingwa 54 kuna watu 12 mpaka 14. Kwa mujibu wa kanuni wanaongezeka, wanafika kati ya 64 mpaka 66. Alafu watu hao wanatiwa katika kapu moja, nendeni mkapambane, apatikane bingwa mmoja.
Kwenye hizo nchi 54.
54. Ukiongeza na timu unapata timu 56. Ndani ya timu 66. Alafu ukaambiwa wanamume wamepigana wamebaki 8. Maana yake katika watu 8 lazima tupeleke heshima, wamepambana. Sisi Simba Sports, ninyi waandishi hamtaki kusema, lakini kwa sababu nyinyi hamtaki kusema, wenye haki ya mpira wanasema, nyinyi sisi hamtusumbui. Wenye haki ya mpira ni shirikisho la soka barani Afrika, kwa maana nini? CAF. CAF anaiambia Afrika nzima yenye nchi 58, hawa watano kwa ubora kwenye bara zima la Afrika. Sasa leo akitokea Kizuruda Dosa akisema Simba lolote lolote chochote, au akitokea Kizuruda ndugu yangu mimi anaendelea kufuga ndevu alivyotoka kwao Mbeya kule, aseme Simba lolote chochote. Kweli mpira umekwenda umetenda haki. Watu wa mpira wangeshangaa, Aura abaki Tanzania, Clatous Chota Chama abaki Tanzania, Dickson Kibabage abaki Tanzania, Okelo apande ndege.
Haiwezekani.
Na mimi ninachojua watani zangu, kwa sababu nawaweza, wamepoteza vitu vitatu. Wamepoteza dira, wamepoteza sera na wamepoteza mwelekeo.
Sema
Haiwezekani timu ambayo una target ya kwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, usajili unaufanya mwezi wa 8, unafukuza wote, alafu mwezi wa 12 unafanya tena usajili, alafu uende robo, labda robo ya unga hiyo. Sisi tulikaa chini, tulimwambia Mungu aliumba mbingu pamoja na ardhi. Tukakumbuka dua ya Nabii Musa alayhi salatu wasalamu, anamuomba Mungu wakati Firauni amekwenda kumzingira na kutaka kumuua. Dua ipo. Ndio watu wa Simba tukasimama tukamwambia Mwenyezi Mungu, kama ulimkubalia nani Nabii Musa kwa sababu ya kukuomba kumstiri, nasi tustiri katika kikombe cha Yanga asende robo finali.
Mkamwombea Farabati.
Wewe leo vuta taswira. Vuta taswira yule uchebe wa Yanga na midevu ile. Yanga ndio ingekwenda robo finali. Mimi ningetembea mjini hapa.
Kumbe waliogopa kuteseka.
Nilikaa chini nikamwambia Mungu, kama umemnusuru Nabii Musa asiingie katika mikono ya Firauni, na Mungu tunusuru Simba Sports tusiingie kwenye midomo ya Dar es Salaam Young Africans. Tumefanikiwa.
Dua zimefanikiwa.
Yes, tumefanikiwa.
Leo ukimwona Uchebe, wallahi mtafuteni Uchebe, mkimwona siku ya leo na jezi ya Yanga au wiki anavaa jezi ya Yanga, mimi natoa milioni.
Rudia tena.
Mtafuteni Uchebe, nyinyi si waandishi, namba zake mnazo, mpigieni Uchebe. Na mkishampigia Uchebe akija, chukueni kipande tu kavaa jezi ya Yanga nitumie, njoo chukue milioni. Yes. Hawezi kuvaa. Leo hii kuna ndugu yangu jana akanikumbusha, anasema wa Yanga sasa hivi waitwe nane nane. Sasa mimi namwambia Dosa, wa Yanga hawatakiwi kuitwa nane nane. Nyinyi mnaitwa kazi bure.
Kwa nini kazi bure na sio nane?
Sasa umepambana, tuna pointi 5, nyinyi mna 1, tuna pointi 7, nyinyi mna 1. Wako wapi wameenda? Labda waende kwenye moto wa Mungu akaunguzwe, lakini sio robo ya klabu bingwa barani Afrika.
Ni kama mliogopa zaidi fujo za nje ya uwanja kuliko wao kufuzu. Kwamba mlishindwa kuzungumza, mngeshindwa kuishi mjini.
Mimi Ali Omari Mikoi almaarufu Kisugu, niko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wenye amani, chini ya Mheshimiwa Chalamila. Kwa sababu ukisikia bu ujue tairi ya gari mwamba yule alivyofanya kazi. Mimi najidai, mimi nazungumza na leo napiga maiki kwa sababu ya Chalamila, yupo ananilinda muda wote na wakati wote. Niliwahi kusema kabla ninyi waandishi wa habari, kumbukeni nilisema Yanga hawezi kwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Nilisema kwa sababu nilijua Ukelo hawezi kukupeleka robo finali. Kwa sababu nilijua Dube hawezi kukupeleka robo finali. Depu kitaka afunge mpaka mtengeneze mipango nje. Kwamba sisi wewe umeona wapi timu na mbona unatakiwa goli 3 na unapata goli 3? Maana yake nyinyi mlikaa pamoja mlizungumza. Fix football ipo. Mwarabu unapanga naye. Wameliwa hata. Waarabu mechi na ushahidi wa matapeli Dar es Salaam Young Africans. Na ili mkitaka ushahidi, nendeni mkawatafute viongozi wa Yanga. Kila kiongozi wa Yanga alikuwa na simu 8, zinafanya kazi gani? Waliamini kwamba lazima tukae na simu 8, simu zisishe chaji, tuwe tunapata mawasiliano. Ndugu yangu, rafiki yangu wa karibu center for Yanga, mimi nampenda sana, Ibrahim Bacca. Mimi rafiki yangu, tunaongea vizuri. Dickson Job, mimi rafiki yangu, tunaongea vizuri. Mdogo wangu Shabalala nampenda sana. Wiki iliyopita kanitilia vocha, lakini nilikaa kwenye TV niliwaangalia, huruma ikanijia. Lakini ndani ya nafsi yangu nikamwambia Bacca, walichokukoseni nyinyi hawa, sababu ya nyinyi kwenda robo, kwa sababu ya mashabiki wenu wanaongea kupitiliza. Si watu wa Simba tukaomba dua mkafeli. Hayo moyoni moyoni, lakini nasema hayo. Lakini wakati wa huruma inanijia, namwangalia nani? Bacca. Kwa hiyo mimi binafsi niseme rasmi, na hii nikimwona ndugu yangu mchungaji nitamwambia akaye atangaze kuanzia leo hao hawaitwi Yanga, hao wanaitwa kazi bure.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.